Wajua kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ndoa ni kama choo. Inzi la ndani linataka kutoka nje na la nje linataka liingie ndani.
Na la nje Una ponsi
Lakini wacha nikwambie tu kweli.
Au una bonge la ponsi.
Wacha nikwambie tu kweli.
Niambie ukweli.
Hata afadhali wale ambao wanatoka nje wanakimbilia ndani ya ndoa. Wale ambao wanatoka ndani ya ndoa wanakimbilia huku nje wakifikiria kwamba sisi mabachela Enjoy.
mna enjoy. Huku nje soko.
Huku nje soko.
We. Nje kuna nini kwani? Paka unasema kwamba soko.
Wewe fikiria tu. Fikiria tu kwa mbali. Mtu kama mimi nikitoka hapa nikielekea nyumbani. Kule ni nyumba ile ama huwa ni handaki tu la kawaida?
Ile ni nyumba. Ni nyumba. Lile si handaki, ile ni nyumba kabisa.
Angalau ufike baby mwa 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 mwa.
Unaweza. Inawezekana mtu bai hujataka.
Baby mwa mwa. Pole kwa kazi.
Kazi ndogo hiyo.
Angalau.
Wajua kachumbari wewe? Kachumbari ni mboga ya wakati wa shida. Kama umenyelewa umenyelewa. Hakikisha kwamba hukosi kachumbari.
Mboga ya akiba.
Mboga ya wakati wa shida. Shilingi 10 yako tomato, shilingi 10 yako kitunguu. Shilingi 10 yako limao ama dala, 25 shillings una mboga baba. Ile ni mboga ya wakati wa shida.
Wajua tunapata shida sisi hata kutoka wakati tu. Wewe unafikiria kwa nini mara nyingi nachelewa kazini hapo?
Kwa nini?
Wewe unaamka umepanga kila kitu hapo, nguo za kuvaa nini? Socks moja. Inaweza kutafuta hapa nawa.
Haionekani.
Zote ni moja moja, zote ni moja moja, zote ni moja moja.
Ulizichanganya.
Hujui hii iko wapi, hii iko wapi.
Au unateseka.
Shida.
Unateseka. Na vile sasa pia ni June, July.
Sasa hapo ndio kuna mambo mengine sasa. Alafu sasa bachelor, uwe bachelor alafu uwe kiwembe. Bala.
Kivipi?
Maana kila mwanamke atakayekuja hapo ana mark territory.
Anasema hapa ni kwake.
Sikusema tu, anasema na vitendo.
Kivipi?
Huyu anaacha panti chupi. Mwingine anaacha sidiria. Mwingine anaacha. Sasa hujui ya nani ni ya nani ni ya nani. Ovyo.
Tumia akili bro. Tumia akili.
Niambie, nifundishe.
Basi sisemi. Au nikufundishe tena?
Nifundishe.
Sisemi.
Nifundishe.
Sisemi.
Nifundishe na pashukuru nasikiza.
Sisemi, wewe endelea na story yako. Umekuja na story, endelea mwenyewe na story yako.
Wajua
mswaki uliniletea shida huko kwa panti pia uniletee shida.
Kuna hata hao mama wa usafi hawa pia wana mark territory.
Kivipi?
Mama wa usafi anakuja kufanyia usafi, anaacha nguo fulani hapo ya ovyo ovyo.
We.
Ana mark territory.
Akija yeye anavaa tu.
Juu juu kwa juu.
Zulu kwa zulu.
Zulu kwa zulu.
Itakuletea shida. Hiyo itakuletea shida.
Ushawahi pika? Ukapika kabisa ugali wako hapo, alafu mwisho wa siku umefika wakati wa mboga. Ile umekatakata kitunguu, tomato fresh hapo umeweka hivi kwa jiko, unagundua hakuna mafuta ya kupikia.
Unabidi unakimbia faster.
Unakimbia faster Dukani.
dukani.
Ukienda ukija, ukianza kukaranga hivi, ukicheki hivi hakuna chumvi.
Hakuna chumvi, unarudi tena dukani. Ni mwaka wako wa kuteseka.
Na hakuna kupumua kabisa.
Hakuna kupumua, ngazi kama uko juu utazipanda ukizishuka. Kabisa baba. Ni mwaka wako huo, usilaumu mtu.
Maisha ya ubachela.
Maisha ya ubachela, lakini sasa ukitaka kukwamisha hili la watu kuacha vifuniko vya asali.
Mbona unataka kunifundisha?
Wewe kwa mkali tu, usikubali mtu awache.
Kabisa.
Mimi nina mtoto wa dadangu mmoja, Edward Shume. Nilikuwa nimemtegemea.
Unaharibu.
Edward Shume nilikuwa nimemtegemea aje aokoe hali. Alipofika pale nilisema yeye ndo alikuwa amekuja na mtu.
Edward Shume kutoka Chilulu. Shindwe pepo.
Shindwe pepo.
Kesi kamlemea kabisa kabisa. Mpaka namsikia ajomba zeheredia nyuma.
Sasa mwisho. Mwisho. Kuna mwanahabari mwenza. Mchungaji Francis Mandi. Juzi ndo alibwaga kabisa.
Alifanyaje?
Wajua kuna mama fulani alikuwa ananitafuta. Kuna mama fulani alikuwa ananitafuta. So wakampatia namba yangu. Waongee.
Kabisa.
Tuongee mimi na mama. Nipige simu tuongee. Sasa huyo mama akanipigia. Na ilikuwa ni saa 3 za usiku.
kabisa
Halo, halo. Nani huyo? So and so, kuna issue fulani. Nataka tuongee mimi na wewe. Nimepewa namba yako na Francis Mandi.
Kabisa.
Huko Canon Towers huko. Sasa Francis nilikuwa nataka kukupigia saa hii, so nikamwambia naweza kumpigia saa hii huyu. Francis akanambia, huyo time unaweza kumpigia. Hana shida huyo. Hata saa 6 unaweza kumpigia simu. Muongee na mambo.
Hata saa 6 za mchana.
Za usiku unaweza kumpigia simu huyo, hana shida huyo. Sasa imefikia dharau kiwango
kwamba anapewa uhuru kwa kukutafuta wakati wowote.
Kwa sababu sina bibi wa nyumba.
Jikomboe baba. Huu ni mwaka wako wa kujikomboa. Sema mimi Mtubei.
Mimi Mtubei.
Huu ni mwaka wangu.
Huu ni mwaka wangu Wa kujikomboa.
wa kujikomboa. Nitawacha uchabwenge.
Nitawacha uchabwenge.
Pamoja na upoyoyo.
Pamoja na upoyoyo.
Nilete jiko nyumbani.
Nilete jiko nyumbani.
Nipate kaloholoho.
Nipate kaloholo.
Asante.